Farouk Kibet, ambia Mheshimiwa Rais, sisi tunashukuru sana ile uongozi ambayo ako nayo ya kuunganisha Wakenya wote. Lakini kuna jamaa wengine ambao wanaitwa Team Divide Kenya, wakiongozwa na yule jamaa wa mitego, yule jamaa wa shares na yule mkabila kutoka kwa mlima anaitwa Riggy G. Nimeona ameanza kurecruit watu hapa Kakamega. Secretary General wa chama chake cha Divide Kenya anaitwa Malala. Nimeona pia jamaa mwingine anaitwa Justin Muturi pia ameingia kwa hiyo Team Divide Kenya. Tunataka kuwaambia Team Divide Kenya ya kwamba hapa Kakamega sisi siasa ya ukabila na siasa ya kupinga mambo ya bonus hatutaki.
Ni katika muda huu kwa mara ya kwanza kwangu Likuyani kutajengwa nyumba za kisasa za affordable housing na kwingine kote katika constituency zetu za Kakamega. Na tunaambia huyu mtu ambaye anatuambia ati msilisikia akiwaambia Musanga ile. Wewe tunakuambia we are not stupid. We know what we are doing. We are not living in promises. Ruto si anatupatia. We can see the deliverables. Wewe kama unaagiza watu, wewe ni shauri yako. Watu wa mlima tuliopatia uongozi 2002 tuliona lami Lugari. Tukawapatia uongozi 2013 tuliona lami Lugari. Wakati tunaona lami na maendeleo ndio mnakuja kuanza kutukejeli. Tunakuambia we are not stupid, we are putting you on notice na hatutakuogopa, my friend.
Nyinyi mtakataa Ruto kwa sababu amesema Msanga? Kwani sisi ni wajinga kiasi gani? Hadi sasa tukiletewa barabara, tunaletewa KMTC, tunaletewa maendeleo, alafu mnaambiwa huyu anawadanganya, alidanganya wengine hivi. Au kama walidanganywa, shauri yao, si ndio? Sisi tunaona barabara inatoka hapa inaenda hivyo, inaenda kuwekwa lami. Sisi tumeona hapo Likuyani wanaenda kutengeneza. Tumekuwa juzi Khwisero iko hospitali imeanzishwa. Huko kwangu Butere iko KMTC tunaenda kuanzisha. Alafu wewe unaambiwa ati oh, usifuate rais, ati rais anadanganya, ati alidanganya sisi. Sisi kama watu wa Ingo tumemake one resolution that we are going to work with President William Samoei Ruto.
Tuko kwa syllabus ambayo inakimbizwa na Rais William Ruto, kwa sababu Rais William Ruto anajua ako na hatamu ya miaka 10 kuongoza hii Kenya, lakini alipata Kenya ikiwa bado iko kwa miaka ya kale kule nyuma. Kwa hiyo lazima ikimbize ili tufikishe Kenya vile viwango vya kimataifa ambavyo tunatarajia na tunatazamia Kenya iwe nchi kama Singapore. Ndio maana hii maneno yote ambayo anafanya yanapata pingamizi kubwa kwa wale ambao walikuwa wamesongwa na ukabila, wale ambao walikuwa wanadhamiria na kutarajia kwamba kila jambo jema lazima litokee katika sehemu fulani ya nchi hii ya Kenya.
Jambo lingine ambalo wanasema ni mbaya kwamba Rais Ruto amesema Kenya iwe moja, a united nation. Presidency is a sign of national unity. Akisema kwamba hata kama ule Mjaluo kumpigia kura apate nafasi kwa serikali, ule Mluhya kumpigia kura apate nafasi kwa serikali, ati Rais Ruto anafanya makosa. Hiyo ni makosa kweli? Akishika mzee wetu Raila Amolo Odinga amsaidie apate ile kiti ya AU Commission Chair, rais anafanya makosa? So mimi naomba ya kwamba tusisikie vitina ya wale watu ambao walitajirika.